Beti bure kila siku mpaka kieleweke.
Yes, ni mwishoni mwa mwaka 2022, kila mtu anajitafuta kuona namna gani ambavyo anaufunga mwaka lanka bana.
Yeah.
Wewe kama una investment yoyote ambayo unaifanya mpaka sasa, kama hujatimiza ya kwako basi mpaka sasa una mwezi mmoja na siku kadhaa tu, yani chini ya siku 50 kama sikosei uko nazo, kama sio 40 za kumaliza mwaka 2022.
Yep.
So kama hujakamilisha mambo unapaswa kuchukua hatua mapema sana.
Malengo yako kama hajatimia mzee baba, muda unaisha huo.
Muda unaisha huu. Harmonize bana ametuonesha studio yake mpya.
Yep.
Studio mpya ambayo ameifungua kwa sasa. Sijui ni home studio au nini tunahitaji Lanka.
Kwa mazingira ambayo yapo pale ni home studio.
Home studio.
Yes.
Kwa sababu studio mwanzoni ile pale
Ilikuwa ofisini.
ilikuwa na ofisini kabisa HQ za Konde Gang, na tukaona dalali alitangaza kwamba inauzwa, na Harmonize akasema kwamba aenda kufungua ofisi mpya, New Konde Gang HQ, ratiba ambayo alikuwa ameiweka ya mwaka 2022 kumalizia.
Yes. Kwamba nyumba ile inauzwa. Yeah.
Sasa leo ametuonyesha muonekano wa studio yake kwa ndani.
Yes, miongoni mwa malengo yake.
Sasa sijui hii ni home studio au ni HQ za Konde Gang.
Yep. Maana ukitazama mfululizo wa zile story ambazo kaziposti, ameanza kuonyesha mazingira ya nyumbani kwake mpaka ikaenda studio pia.
Kwa hiyo inawezekana ni home studio.
Inaweza ikawepo pale pale nyumbani kwake.
Oh.
Yes, inaweza ikawepo pale pale maana mazingira.
Tutalidiscuss hilo vizuri.
Yep.
Faida na hasara za kuweka studio nyumbani ziko vipi? Kuna home studio, lakini pia kwa lebo kubwa kama Konde Gang kuwa na ofisi, iwe na ofisi yake, sio tena nyumbani, tofauti na nyumbani kwa Harmonize.
Itakiwa na ofisi. Yeah, tofauti na nyumbani kwa Harmonize. Yes.
Tupo hapa kukujuza mengi kuhusiana na burudani. Tembelea YouTube channel ya Rick Media sasa, jiunge. Namaanisha kwamba jisajili pale sasa kwa kusubscribe YouTube channel ya Rick Media, lakini pia nikujuze tu kwamba Rick Media inapewa nguvu za kutosha na Gwalabet, kampuni nambari 1 ya kubashiri nchini Tanzania ambayo kila siku inatengeneza milionea mpya. Cha kufanya, jisajili sasa na Gwalabet kwa kutembelea tovuti yao ambayo inapatikana kama www.gwalabet.co.tz, lakini pia unaweza kuwafuata Instagram, unapatikana kama Gwalabet TZ.
Yep.
Lankating.
Mimi napenda sasa hivi wasanii wamekuwa wanajiongeza sana. Sana sana kuwekeza kwenye kazi zao.
Okay.
Harmonize sio wa kwanza kuonesha studio yake. Barnaba, Aslay, Nuhu Mziwanda pia, right?
Mm. Yeah.
Yes, ni miongoni mwa wasanii ambao wameshawahi kuonesha studio zao. WCB wana studio muda mrefu sana. Kings pia wanayo.
Yeah, ni home studio.
Yes, yani wanawekeza kwenye kazi zao.
Lakini mi bado nina doubt, nina jambo kidogo nahitaji kulizungumza kuhusiana na wasanii wenye lebo.
Yep.
Sioni wasanii wenye lebo wakiwa na HQ kubwa. Hivi mfano mpaka sasa hivi unajua kwamba WCB as recording label haina ofisi.
Yep.
Yaani ofisi inamaanisha studio yao, kila kitu chao.
Yaani kwamba nikienda hapa napata WCB.
Ile nakutana na WCB, sio Wasafi Media na WCB.
WCB. Yep.
Diamond Platnumz ana ofisi yake. Lakini pia Diamond ana studio yake ambayo ipo nyumbani kwake, home studio ile ambayo of course anaweza kahang na wasanii wenzake, akihitaji collab, akitaka kufanya kazi anafanya pale muda wote.
Yeah. Yeah. Ila ni home studio.
Home studio. Tunapozungumzia HQ ni sehemu ambayo mtu atakutana na profile zote za wasanii wote wa lebo husika.
Hivi ila Next Level ni HQ nini?
Next Level ndio studio pekee, yani ndio record label kwa sasa pekee yenye HQ ya kueleweka.
Ndo label. HQ yake.
Maana kwa na HQ afu kuna HQ ya kueleweka. Next Level pekee ninavyokuambia. Harmonize studio yake Konde Music Worldwide ilikuwa pale Mbezi Beach, lakini tumeona kwamba imehamishwa na hata vifaa ambavyo vilikuwepo kwenye studio ya zamani ndio ambayo Harmonize ametuonesha leo hii.
HQ yake pale Konde Gang. Sema ameboresha tu ndani nini.
Yani amehamisha vile vifaa vya kule kavileta pale.
Ikavileta pale ya.
Sasa na pale nyumbani Harmonize alikuwa na studio yake mara ya kwanza, wakati HQ ilikuwepo, lakini pia Harmonize alikuwa na studio.
Okay. Alikuwa na home studio yake.
Na ile studio ilikuwa pale kwa Harmonize ilikuwa na rangi fulani nyekundu nyekundu nyingi. Lakini inaonekana kwa sasa hivi kafanyia decoration tena upya. Toka jana Harmonize anaonyesha series ya muonekano wa ndani kwake na nini, akiwa anaonyesha kwamba kuna watu wamefanya decoration mpya, wamepamba ofisini kwake na kila kitu. Sasa najaribu kujiuliza ni kwa nini hizi recording label zinatoa mfumo wa kuwa na ofisi zao official, ukiachilia mbali kuwa na home studio na vitu vingine. Ndio swali ambalo mimi najaribu sana kujiuliza ni kwa nini inakuwa hivyo.
Baby wanaona hizo home studio zao wanajiweza kwamba tukisha rekodi tumemaliza mchongo.
Ibraah inakuwaje?
Hiyo ndo tatizo lingine. Ila nahisi kinachosababisha paka wengi asilimia kubwa wanakuwa na home studios afu wanamaliza.
Home studio lazima uwe nayo.
Yes, yani wengine sasa wanaona kwamba inatosheleza kufanya mambo yao kwa sababu wanarekodi nini. Kwa hiyo nataka uniambie leo hii kwa mfano mtu kama Diamond, wakija investors kwa ajili ya WCB,
Anapeka pale Wasafi Media.
Wasafi Media, Kitu ambacho sio sawa.
Kwani wangapi tumeona wageni wangapi wanakuja wa Diamond anapeleka pale WCB Wasafi.
Anapeleka pale. Anapeleka Wasafi.
Yeye ana ofisi yake pale. Sasa sijui,
Ile ofisi yake si ni kama mkurugenzi wa Wasafi Media, sio mkurugenzi wa WCB kwenye ile ofisi, right?
of course.
Lakini wageni wake ambao wanataka kuhusiana na WCB wanawapeleka pale pale.
Unajua mimi ninachofahamu kuhusiana na recording label, label inakuwa na vitu vingi sana.
Yeah.
Yaani mfano mara ya kwanza kabisa WCB walikuwa na ofisi zao, zilikuwa Sinza, Mapambano pale, walikuwa na ofisi zao, wakaja wakahamisha.
Yeah.
Sasa na kama unakumbuka vizuri, Diamond kama mwaka jana alitizu ujio wa Wasafi HQ.
Yep.
Alisema Wasafi Tower. Sawa? Tukasema pengine hapo ndio tutaona kila kitu.
Yes, watapata kila kitu mule ndani kuanzia.
Kila kitu. As recording label lazima iwe na HQ yake.
Yep.
HQ inayomaanisha mimi ni kwamba mtu anaweza akaingia studio yako akakutana na museum ambayo inaonesha vitu vyote ambavyo wasanii wa lebo wameshawahi kuvifanya.
Yes, mfumo mzima wa lebo hiyo.
Ehe, mfano lazima, kwa mfano kama lebo kama WCB inaweza kuonesha labda tulianza na msanii huyu wa kwanza Harmonize, picha yake inakuwepo pale.
Yes.
Yaani haijalishi ameondoka msanii amefanya nini, lakini ile progress since day one mpaka lebo inaanza mpaka lebo imefika hapo ilipofika.
Yaani kuna full story since day one mpaka sasa hivi. Yeah. Yeah.
Mtu akija akutana hizo details zote. Sio details za kumwambia kwamba tulifanyaga hivi, yani akutaka kama museum fulani hivi ya recording label. Baba, hii ndio tuzo yetu ya kwanza kupokea kama lebo.
Yeah.
Umeelewa?
Na ilikuwa msanii fulani hivi na hivi.
Nikiwa nimefungua lebo nilipokea tuzo hii hapa ya kwanza na msanii fulani ndio wa kwanza kupokea.
Yes. Yep.
Wasanii wameondoka, lakini pia kama wanaondoka na tuzo zao, lakini sawa, ile recognition bado zinakuwepo.
Story bado ipo yani. Yeah.
Documentation story kwamba ilikuwa hivi na hivi na hivi na hivi.
Yep.
Yaani museum fulani hivi ya lebo husika. Lakini naona wasanii wanaondoka kwenye huu utaratibu wa kuona hizi HQ. Sidhani wao wanaona nini, lakini siwezi kuwajaji sana, sijui wanaona nini, lakini kiuhalisia kuna umuhimu mkubwa sana wa wasanii kuzibakisha HQ zao kama alichokifanya Rayvanny.
Yeah.
Lakini pia nafahamu inawezekana kwamba wanafanya hivi kwa sababu ya kiuchumi, pengine unatumia pesa nyingi sana kwenye kufungua hizi HQ.
Yeah.
Of course gharama za kukodi ni kubwa, kwa sababu hizi HQ utalipa kuanzia $2,000 kwa mwezi.
Lakini ni kubwa zaidi, yeah. Yeah.
Lakini sasa shida ya kuweka studio nyumbani, unakosa privacy.
It means ukitaka kufanya kazi na mtu ambaye hata yupo nje ya lebo yako lazima aje pale nyumbani kwako.
Sasa anakuja nyumbani kama pale Harmonize anakuja anamkuta Kajala.
Yani anakuta familia nzima iko pale. Najua kwanza ukiacha na vyote hizo ni brand mbili tofauti tayari. Mimi naweza nikaja kwa ajili ya Ricky nikakutana labda na Monsul. Kitu ambacho nilikuwa nataka na kutaka wewe. Yaani nimepata fursa ya kupata wewe, sasa nikija tena namkuta na Monsul pia ambapo hatuja organize, hatujafanya nini. Ni tayari ushatembelea brand mbili tofauti.
Ni changamoto kwa kweli.
Ni changamoto kubwa sana.
All in all, hongera sana kwa Harmonize kwa kufanya hiki ambacho amekifanya, studio kali, muonekano mzuri na nini.
Yes, studio kali, yeah, sure.
Lakini tukumbushane tu kwamba kuna umuhimu wa wasanii kuinvest kwenye HQ zao, wasiache utaratibu wa kuwa na ofisi zao ambazo zinatambulisha lebo zao.
Yeah.
Ulikuwa ukienda Konde Gang unakutana na vitu vingi pale, balozi mbalimbali ambazo Harmonize ameshawahi kuzichukua na vitu vingi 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 ulikuwa unavikuta pale.
Yes.
Lakini sasa sijui sasa hivi vinawekwa wapi. Ile ni home studio, hatuwezi kuicategorize kama ni HQ ya Konde Music Worldwide. Drop comment yako hapa chini.
Yeah.
Mimi naitwa Ricky, Instagram, Facebook na Twitter napatikana kama Rick Media TZ. Bye bye.